Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na taarifa za KTN leo wikendi. Misitu ya jamii ya Wamijikenda sasa imo katika hatari kubwa ya kuangamia iwapo hatua za dharura hazitochukuliwa ili kuiokoa. Hii ni kutokana na wakazi kuivamia misitu hiyo almaarufu Kaya, ambayo pia imekuwa ikitumika sehemu za maombi na matambiko kutoka kwa wazee wa kaya za jamii za Wamijikenda tangu jadi. Lofty Matambo anasimulia kilio cha wazee hao wa Kaya.
Ngoma na rindimo za kitamaduni, kitambulisho mahususi cha kaya za Wamijikenda tangu jadi. Ni misitu yenye mandhari ya kuvutia, la kuzidi likiwa ni heshima iliyoko kwenye misitu hii ya kitamaduni na pia kidini, kiwango cha wengine kuiogopa.
Huyu bibi yake ni yule, yule bibi yake ni yule.
Hata hivyo, hadhi hiyo ya kaya inaendelea kufifia. Tazama jinsi kaya wanavyozigeuza kuwa timbo, wanaoendeleza shughuli za uchimbaji mawe wasijali be wala te.
Hasa mimi mwenyewe sitaki kaya ingiwe.
Mwenyekiti wa kaya zote Abdalla Mnyenze, hilo linamkatamaini kila kuchao.
Sasa ikaya kwanza ni mvutio wetu, na pia ina makaburi yetu ambayo yeye tupata shida tunakuja kufanya maombi.
Kaya zimekuwa zikitumika kufanya maombi ya kuileta mvua wakati wa ukame, kuondoa laana katika jamii. Ila kwa sasa wazee wa kaya wanadai maombi yao hayamfikii tena Maulana kutokana na uharibifu huo.
Hata wale waliomo tungewatoa na vita tena mawe na marungu tungewatoa, lakini tunachukua sheria ya serikali, hatuwezi kuchukua sheria mkononi mwetu. Sasa ndio tunaomba serikali, sisi tunaheshimu serikali na serikali iturumie, kama ijue kwamba tunanyang'anywa mila yetu, tunalibiwa mila yetu.
Makasri ya kuvutia yanaonekana ndani ya Kaya Ukunda. Wawekezaji wa kibinafsi hung'ang'ania mno sehemu hizi zilizopakana na bahari. Kinaya kikuu ni kwamba uharibifu huu unaendelea licha ya vibandiko hivi vya UNESCO kuelezea wazi umuhimu wa misitu hii kuwa kama turathi na hifadhi ya mila na tamaduni. Na sasa imewabidi wazee wenyewe kugeuka kuwa askari ili kuzilinda kaya zao, wakidai serikali inajitia hamnazo.
Utunzaji wa makaya uwe utatambulika. Wazee hasa wanaomiliki mila na tamaduni wako duni. Je, serikali inatutambua?
Wazee wanadai hata wanasiasa hufika hapa kupata maombi na utakaso kabla ya kujitosa kwenye vinyang'anyiro mbalimbali. Ila sasa wanawalaumu kwa kushindwa kuilinda misitu inayowapa uongozi na ufanisi wao.
Hata hapa unapopaona hapa, huyu ali hapa hakupawa, alinunua. Sasa tunataka zile wale upafutiliwe mbali, wale waliochukua pesa warudishe pesa za watu. Hata wakifungwa wafungwe, kama wenyewe wamekufa watoto wao wako walipe pesa za matajiri.
Zaidi ya kaya 50 hupatikana kanda ya pwani zinazogubika takriban ekari 80 ya mashamba. Viongozi wanashikilia kwamba kuzichezea kaya ni sawia na kuichezea miungu na huenda maafa yakawaandama wahusika. Hazina ya dunia ya kusimamia wanyamapori sasa inatoa changamoto kwa serikali zote za kaunti mkoani Pwani kujitokeza upesi ili kuirejesha sifa iliyokuwepo zamani kwenye kaya zote.
If you allow them to destroy this forest, they'll be here for 2 years. They will have finished the coral block. Where will they go? Is it sustainable? The question you always ask is, is it sustainable? Are we looking for short-term economic returns at the expense of long-term damage to our ecosystems?
Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.